Hello, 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 my people. Please stay connected. Please stay connected. Stay connected to Nelly TV, guys. Like, comment, share. And finally, make sure you have subscribed. Yeah, guys. Sometimes huwa naangalia hii studio ya Senior Dave. Tutaifanyia nini? Ndio mtu asiingiege pale. Yaani mtu ambaye anakuja na ubaya asiwahi pita kwa hiyo mlango. Tutafanya nini? Hiyo studio ya Senior Dave tutawahi fanyia nini? Yaani mtu amebeba maubaya. Anybody mwenye anakuja anadanganya ni ofisa na si ofisa, ni gaidi. Anybody mwenye anakuja kudanganya ametumwa na hajatumwa ni gaidi. Anybody mwenye anafungua studio ya Senior Dave na master key, huyo ni gaidi. Tufanyie nini hii studio? Hiyo mlango tuifanyie nini? Ndiposa mtu mwenye amebeba maubaya ama maovu anakuja kutekeleza kwa hiyo studio, anaziraia pale kwa mlango. Hebu tuelewane jamii, tuelewane. Yaani wakati anafika tu pale kwa mlango anazirai. Tufanye nini? Hii studio tufanye nini? Hebu nielezeni tuifanyie nini? Kwa sababu wamezoea men, wamezoea. Magaidi wamezoea studio, wachawi wamezoea studio. Magaidi wamezoea hii studio. Tufanye nini? Ama anybody, yani tufanye hii studio, anybody mwenye anaingia pale either anasikia anachomeka na anatoka tu tena anaenda. Ama kama sivyo akuwa anafika kwa mlango ana faint. Ana faint. Asubuhi Senior Dave ampate tu amefeintia pale kwa mlango. What shall we do? Juu wametuzoea man. Wametuzoea, wametufanyia mazoea. Hii studio Senior Dave, tukisema hii studio tutoe dhabihu ya hii studio na tuipeleke mlimani na tuwashe moto kwa hiyo studio. Will it work? Yes, it will. Tuulize Mungu, hii studio tuifanye aje? Tuitolee dhabihu ya pesa ngapi? So that usikie kilio ya hii studio. Anybody coming there with bad intention akipate cha mtema kuni. Vile mtoto wa Jay yako, tunataka tufanye tu ile kitu yenye Mungu alifanyia katoto ka Jay. Mtoto wa Jay. Mungu atufanyie ile kitu yenye alifanyia katoto ka Jay Lucky. Ukisogelea studio napigwa shock. Saa hii gaidi akishika Lucky shock. Stima. Tutafanya tu hivyo hii studio. Labda ndio watu wataogopa. Na kama si hivyo, kitu yenye itafanya watu waogope studio ni mtume. Mtume ndiye atafanya watu waogope studio. Akitoa tu nyaunyo kwa hiyo studio. Mtume akitoa tu nyaunyo kwa hiyo studio. Let me hope Elvis wakati alikunywa maji na akasema huwa ana faint. Let me hope mtume is loading. So in the next video, I am 100% sure. Even though I'm not thinking, I am 100% sure mtume is loading. Next video, tunaona kichapo kikitembezwa. Tunaona kichapo huyu mjamaa anajiita DCI. Unajua, this is gaidi. How can a DCI enter your premises without your knowledge? Na to make matter worse, ako na master key. Meaning yeye ni gaidi, anafungua manyumba za watu siku. Wanafungua makampuni, wanafungua mabanks wakienda kuiba. Master key anafanyia nini? Anafanyia nini master key? Na mbona aingie pahali ambapo hakuna mtu? Hiyo ni gaidi. So tunataka Mungu atupee kitu ya kufanya hii studio. Watu kama hao wakifika kwa mlango wana faint kabisa, wakufe kabisa. Na mtume akichapa huyu jamaa, Ikiwa mtume ana lori na tuange huyu mwenye anajiita DCI amekuja kufanya investigations, hakuna siku. My people, hakuna siku mtu atarudi kwa hiyo studio. Apigwe, apeleke ujumbe. Hawezi tumwa akarudi. Hawezi tumwa akarudi. Hawezi. And how I wish huyu mtume wetu akuwe kama mtume Elijah. Asikuwa anakuja personal. Yaani tuseme vile huyu jamaa alimpigia Elvo simu, Elvo angeanza kuomba. Na akianza kuomba hivyo, spirit ikuja wapika studio. Ianze kutwanga huyu jamaa. Asingekuja kipersonal. Mtume ndio ange, yani huwa tunatamani tu mtu kama hii ama visanga kama zikuwe zinafanyika ama mtu akuwa anateswa pale studio. Yaani aanze tu kupokea viboko na asijue zinatoka wapi. Nobody. I'm saying nobody, any day, any time will come back to Senior Dave Studio. Hata Mavingumu acharazwe tu vizuri kwa hiyo studio na mtume. Hakuna siku mtaona Mavingumu kwa studio. Nobody. Nobody. Mimi nawaambia nobody. So, Senior Dave uliza Mungu, tutolee hii studio dhabiu ama tuache mtume afanye kazi. Juu tunataka hao watu waogope hiyo studio. Walisema uko Illuminati. Tunataka wajue wewe uko Illuminati ya Yesu. Tunataka Mungu awaonyeshe Senior Dave ako Illuminati ya Yesu. Wakuwa wanaona hiyo studio kama adui. Wakitumwa na wewe enda, enda, enda. Na vile huyu jamaa ameanza kujileta ati DCI, DCI. Kesho hii, my people, kesho hii tunaona Gaddafi. Mupende msipende. Gaddafi is loading. Very soon mtaanza kuona Gaddafi. Mnaulizanga ni nani ni nani. But Mungu atamuweka wazi mumuone. Mumuone. Na huyu Bravo ako na nyota ingine kubwa. Yaani these people are still looking for Bravo. Yaani Bravo alikuwa mtu kwa hiyo. Bravo alikuwa bonge la mtu kwa hicho kikosi. Bravo was doing well in that kikosi. Wanamtafuta. Bado wanamtafuta. Maana hawa jamaa waoni pesa vile ilikuwa inakujanga Bravo akiwa. These people are not looking, are not seeing money. These people are not seeing money. Kusema tu kweli hawa watu biashara yao imerudi chini kwa sababu Bravo wakati alikuwa kule dancing inaonyesha kwamba Bravo alikuwa anafanya kazi vipoa. Maana kila mtu alikuwa amewekwa kitengo yake. Gaddafi alikuwa amewekwa kitengo ya damu. Damu. So labda Gaddafi hafanyi poa penye Bravo alikuwa. So they still need him. Na mtu ako na nyota ambayo ina shine ile nyota strong. Shetani anamwandamanga tu. Hamwachiliagi. Hamwachiliagi. Bravo is going far. Bravo Mungu anaenda kumtumikia kwa njia nyingine yenye mtakuwa mnashangaa. Bravo anaenda kuleta mwangaza pahali. Kama itakuwa kwa studio ya Senior Dave, kama itakuwa kwa kazi ya Senior Dave, kama itakuwa kwa maisha ya watu, any you will see. Maana shetani amemwandama, amwachilii kabisa. Shetani hataki kumwachilia. Hata tumetoa dhabihu lakini Mavingumu amezidi tu. Alisema alifunga, tulitoa. Hadi wanataka kujua penye yako, station yenye yako. Anafungwa wapi na nani ako na kesi. Na vile mambo hivi vile hii mambo inaenda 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 inaenda.
My people, believe me, pia mtakuwa mnajua MCA mwenye anafund hizi vitu zote. Yaani Mungu anafungua tu hivyo. Atakuwa anafungua tu hivyo, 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 hivyo. Mtakuja kujua siku moja, mtakuja kujua MCA ni nani mwenye anafund. Huyu jamaa, nowadays watu wanatengenezanga ID fake. Mtu anakuonyesha mimi ndio huyu nini nini na ni fake. Wanafanyaga nini? Yaani you fake. Si mnaonanga documents fake, they fake. Unaona huyu ni Nelly na kumbe si Nelly origi. Unapata hii document sign signature yake ni different na hii ingine. So ikiwa mtume alikuwa na Lord, tutajua huyu mjamaa alikuwa nani. Hadi alivyo akauliza, wewe unaweza kuwa Gaddafi? Anaweza kuwa Gaddafi. Nasikia alivyo alilia kofi tu peke yake inakaa ya stima. Alivyo anauliza, kwani umefanyaje kofi? Kwani mikono zako ziko aje? Jamaa anasema yeye si mtu wa kawaida. Hii. Yaani watu wa mavingumu. Watu wa mavingumu. But let's pray, let's pray. Tuombe Bravo. Mambo ikuwe sawa. Tukipata tu shamba, tupate sera, tuwasettle. Mambo itaenda sawa. Mambo itaenda vulai vulai. But niulize, mbona tusingetafuta Charles na Ibra kwanza? Si wanaumia jameni? Hey, almost 3 months people. Na watu. 3 months. Almost 3 months. Hata zinaenda, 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 zinaenda. Tutavuka mwaka kabla hujapata hawa jamaa. Kama ni Ibra anataka kuwekewa manywele. Jua anataka kumshuka dread. Jua anataka kumshuka dread za uchawi. Okay. Na hata itafika wakati, hey, wacha nisiseme. Wacha nisifikirie vibaya. Let me hope God will open doors. Let me hope God will open doors. We? Bye bye guys. Bye bye guys. Bye bye guys. Bye bye guys. Before niende, Senior Dave aliconnect CCTV na simu. Wakati Elivo aliendea mavingumu, alikuwa anamuona kwa simu CCTV. Or hii CCTV ni Senior Dave ameconnect peke yake ama? Juu wakati walipigiwa simu. How I wish Senior Dave connect hii CCTV to connectia Elvo, connectia Champe, connectia Tycoon na ujiconnectie wewe mwenyewe. So that anybody calling you in the studio, just check CCTV. Ni nini inaendelea? Nowadays najua umeconnect iko live live, unaona live live. You see what's happening at that time. So mtu akipigwa simu ana watch tu kitu inaendelea na anaangalia huyu nani ananiita. And before mtu akuje hiyo studio, awe Tycoon, awe nani, awe nani, Wasi receive namba mgeni until hii mission itaisha. Wasi receive namba mgeni. Wasi receive namba mgeni. And then kwa nini Senior Dave umeishi kuzima simu usiku? Asi leo we thank God Pastor Joshua alipatikana. Najua hiyo maombi yenye alichapa kule itasaidia Elvo hapa, atang'ang'ana na huyu. Jared was on. DCI Frederick off. Senior mwenyewe off. How can a boss be off at night? Si hata unaweka simu vibration. What if mtu wako wa maana anauliwa kule nje na unapigiwa simu we ni mteja? Hata mimi nalanga na simu yangu kama iko on. Kama iko on. Siku hizi watu wana, Senior Dave, siku hizi watu wanalanga na masimu kama ziko on. Ambia vijana wako wasikuwa wanashika masimu mgeni mgeni. Mtu anakuita tu, unaenda unakimbia unaenda. No. Thank you. Bye bye.